Nilikuwa naangalia kwenye orodha ya matajiri mabilionea duniani, ile orodha inazidi kuongezeka kuonyesha kwamba kuwa tajiri nafasi hazijajaa, nafasi yako pia ipo. Kuna unaweza ukaona labda matajiri wamesha, nafasi zimejaa, nafasi bado zipo. Amen. Ukombozi wa Kristo namba moja. Namba mbili, mawazo. Hapa panatakiwa pabadilike. Mawazo yako inabidi yabadilike. Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, unavyojiona ndivyo. Sorry, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikipenda maji ya baridi lakini nimepunguza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana vingine vinaweza vikaleta matatizo kwenye. Nimepunguza kwa kiwango kikubwa sasa hivi maji baridi, maana nilikuwa ni mpenzi sana wa maji baridi, lakini nimepunguza. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya mwenye bidii huelekea kwenye utajiri. Tafsiri ya NIV inasema mipango ya mwenye bidii huelekea kwenye faida. Kwa hiyo ili upate faida na utajiri, mawazo, mipango. Kwenye mawazo kuna mtazamo binafsi, wewe mwenyewe unavyojiona, mtazamo binafsi, mipango ulionayo, maono ulionayo na kadhalika. Mawazo ni ya muhimu sana sana. Sasa Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu ana mawazo ya aina gani kwa ajili yetu? Ya amani. Neno amani ni neno shalom. Shalom manake nini? Afya, mafanikio, kuendelea vizuri, usalama, vyote viko ndani ya shalom. Kwa hiyo mawazo anayokuwazia Mungu wewe ni mawazo ya mafanikio. Kama Mungu anakuwazia mawazo ya mafanikio, na wewe anza kujiwazia mafanikio. Jiwazie kuinuka kiuchumi, jiwazie kutajirika, jiwazie kupata ongezeko katika mapato yako. Sasa haya mawazo hayabadiliki hivi hivi, inabidi yafanywe upya, yawe renewed. Uweke mawazo mengine kwenye mawazo yako. Siko tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na una mistari ile ya mafanikio iweke kichwani kwako. Kama nilivyosema, Mungu hawezi kuahidi ambacho hayuko tayari kufanya. Kwa kuweka yale mawazo ya mafanikio ni muhimu, na kuwaza mafanikio. Bill Gates anasema, if you are born poor, it's not your mistake. If you die poor, it's your mistake. Kama umezaliwa maskini, sio kosa lako, lakini kama utakufa maskini ni kosa lako. Kuna watu wengine wanalaumu wazazi hawakusomesha, wazazi sio hakufanya nini. Neither is anyone born rich. Everybody came to this earth stark naked. Hakuna aliyezaliwa maskini wala hakuna aliyezaliwa tajiri. Kila mtu alizaliwa akiwa mtupu, ni uchi. Kwa fursa ziko sawa. Na binti mmoja alikuwa ni mtoto wa tajiri, na sasa walikuwa na mfanyakazi ambaye ana mtoto. Yule mtoto yule mfanyakazi akampenda huyu binti wa tajiri, akampelekea maua ili amchumbie. Baadaye akaenda kwa rafiki zake, wakamcheka sana, maana alikuwa anaona ni kama vile Kumbuka binti yangu mmoja, mtu mmoja waliosoma naye anasema, wewe nakuona huwa huendi popote, sio walevu wangu. Lakini binti yangu sasa hivi yuko Jeriva. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alimwambia wewe sio walevu wangu yangu. Kwa hiyo na yule binti akamkataa. Sasa baadaye yule kijana alivyoondoka pale akakasirika, akachukia ile hali ya umaskini, akafanya kitu na akatajirika. Na siku moja akaenda kwenye hoteli ya kitajiri kula chakula. Kwenye ile hoteli ya kitajiri, yule aliyemhudumia ndio huyo aliyemkataa yale maua yake ya kumchumbia. Kipindi hicho amevaa suti nzuri, na ni hoteli ya gharama. Maana zipo. Ukiwa na maisha ya umaskini haimaanishi utakufa maskini au umeandikiwa umaskini. Badilisha mtazamo. Daudi, watu waliowapokea wakati kabla hajawa mfalme walikuwa ni watu wa maisha ya chini ya ovyo, lakini baadaye ndio wakaja akawa majemedari. Nyie mlio kwenye huduma hii lazima mfanikiwe. Tatu, twende kwenye nguzo ya tatu, kwa sababu natoa tu muhtasari kidogo ili ujue nguzo za muhimu za kufuatilia. Ni namba tatu, kuongea au kukiri. Maneno yako unayokiri na unayoongea ni ya muhimu sana. Acha kukiri umaskini, kukiri kushindwa. Hata kama vyuma vinaweza vikaonekana vimekaza, usizungumze lugha ya vyuma kukaza. Hiyo sio lugha yako wewe. Ukiri wako ni wa muhimu. Sasa ukiri sio tu ukiri hadharani, lakini pia hata faraghani, kiri neno la Mungu kuhusu mafanikio. Sasa kile unachokiri pia kinapenya katika ulimwengu wa roho. Waseme daima kwamba Mungu anapendezwa na shalom ya mtumishi wake. Shalom, mafanikio ya mtumishi wake. Tafsiri ya King James inasema who has pleasure in the prosperity of his servants. Anayependezwa na mafanikio ya mtumishi wake. Kwa hiyo wewe ni daima kwa Mungu anapendezwa na mafanikio ya mtumishi wake. Kwa hiyo tunatakiwa tuseme daima kwamba Mungu anapendezwa, Mungu anapendezwa na shalom yangu, Mungu anapendezwa na afya yangu, Mungu anapendezwa na kufanikiwa kwangu, Mungu anapendezwa napoendelea vizuri kifedha, kimwili, katika hali zote. Sema daima. Kwa hiyo chukua lugha ya neno inavyosema kuhusu wewe. Isaya 57 mstari wa 19. Isaya 57:19. Mimi naomba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali. Mungu anaumba matunda ya midomo, ndani yake ni amani, amani, shalom, shalom, mafanikio, mafanikio, afya, afya. Mithali 13 mstari wa pili. Hebu tusomee hapo Mithali 13 mstari wa pili, hata kama muitikia amen. Na Mithali 12 mstari wa 14. Tusomee.
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake.
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Sasa wengine wewe uliokoka usile jeuri. Mithali 12:14. Mithali 12:14.
Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake,
Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Hilo neno mema linabeba pia mafanikio. Kwa hiyo kinywa chako mpendwa kifanye kazi kutamka kuhusu mafanikio, kukiri kuhusu mafanikio. Na nafikiri hilo eneo hatujafanya kazi ya kutosha kukiri kuhusu mafanikio. Na kile ukiricho ndicho aminicho ndicho upatacho. Sasa hilo la kukiri lina vipengele.
James aliambiwa, "I've told my people they can have what they say and my people are saying what they have." Niliwaambia watu wangu wanaweza wakapata yale wanayoyasema na watu wangu wanasema yale walionayo. Ukisema hali ngumu ya kiuchumi, utaendelea kuwa na hali ngumu ya kiuchumi. Lakini ukianza kutamka neno linasema nini kuhusu wewe, kile unachokitamka ndio hicho ambacho kitaanza kufanyika halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu changu cha ahadi, kiri na maombi kwa ajili ya mafanikio kina ahadi karibu 200. Inaweza kuwa ni mahali pazuri pa kuanzia kwenye hilo zoezi la kutamka. Katika hizo ahadi 200 unaweza ukachukua hata mistari 20, unakula sahani moja kila siku, mafanikio yatakuwa sehemu yako. Nguzo ya nne, kutoa au utoaji. Utoaji ni nguzo ya mafanikio. Sasa utoaji wa msingi unaanzia na kutoa zaka, kutoa fungu la kumi. Kwenye mtandao kumekuwa na mjadala, baadhi ya watu wanaamini kwamba hamna haja ya kutoa zaka, lakini naenda jambo la tano, maana natoa tu muhtasari, kila kipengele kingeweza kujitegemea. Tunakumbushana leo kufanya kazi kwa bidii. Mafanikio yanahitaji pia kufanya kazi kwa bidii. Na mfano mtu mmoja ambaye alinigusa kwenye kufanya bidii ni babangu mzazi. Baba yangu alikuwa sio mvivu wa kazi, alikuwa ni mchapakazi. Jina lake alikuwa anaitwa Jackson Ntepa. Na akiwa kijana akaenda South Africa kufanya kazi mgodini. Mke alifanya miezi mingapi kule, akapata fedha za kutoa mahari kwa ajili ya kumuoa mama yangu, na akapata pia fedha za kuanzisha biashara. Akaanza biashara pale Tukuyu, na baadaye akaanza biashara akahamia Zambia. Kasikia Zambia mambo yanaenda vizuri, na mimi mwaka 63 huko ndio nikazaliwa kule Zambia. Mamangu alikuwa Mnyakyusa na baba Mnyakyusa. Nikiwa mdogo namkumbuka baba anatoka asubuhi akanunua malori, akawa anaenda kwenye maziwa, analeta samaki, anauza mjini kule Zambia. Wapendwa wengi tunategemea kufanikiwa kwa kushandalize, rashandra pata repete. Hatufanikiwi kwa kushandalize, inabidi uchape kazi. Fanya kazi kwa bidii. Mafanikio hayaji kwa watu wavivu. Wakati mwingine uvivu ni kutumia kanuni ambayo sio yenyewe, sio mahali pake. Maombi yana mahali pake, lakini pia kufanya kwa kazi kwa bidii kuna mahali pake. Mimi nimesemapo na nyinyi mmesikia. Tuangalie mstari michache kwenye Mithali, maana Mithali 13 mstari wa 4.
Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Tafsiri ya Kiingereza ni Mithali 13:4 ya New Living Translation. Lazy people want much but get little, but those who work hard will prosper and be satisfied. Watu wavivu wanataka vingi lakini wanapata kidogo, lakini wale wanaofanya kazi kwa bidii watafanikiwa na kutoshelezwa. Wangapi wanataka kufanikiwa? Kanuni iko hapo inasema wale wanaofanya kazi kwa bidii watafanikiwa. Bidii yako ya kazi, kujibidisha. Mbona kumekuwa kimya? Sikia amen. Bidii ya kazi, hata miradi, kuna vitu vingine unapofanya ndipo pesa inakuja. Pesa haiji hivi hivi, inabidi tuwe na
Mithali 22:29, neno la Mungu linasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Kwa hiyo watu wanahitaji hata kupandishwa vyeo makazini, sio kwa uvivu, inabidi uwe na bidii. New Living Translation inasema, do you see any truly competent worker? They will serve kings rather than ordinary people. Je, wamwona mtu mwenye ustadi, mtu anayefanya kazi kwa ustadi, huyu atasimama mbele ya wafalme, wala sio watu wa kawaida. Kwa hiyo kupandishwa cheo pia ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa umakini. Aliwahi kuniambia mwanasheria mmoja, rafiki yetu Dr. Ringo, alikuwa ameajiri Watanzania na Wakenya. Akilinganisha kati ya Watanzania na Wakenya, Wakenya hata kufanya muda wa ziada walikuwa wako tayari, lakini Watanzania ule muda wa ziada walikuwa kidogo wagumu. Sasa sisemi kwamba Wakenya ni wachapakazi kuliko Watanzania, lakini ni ripoti ya huyo mpendwa, kufanya kazi kwa bidii. Mama alitaka kuongea, karibu. Karibu jazie.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nami ningependa nichangie kidogo kwa habari ya kazi. Watu wengi sana hawafanikiwi kwa sababu hawataki kuanza maisha pale walipo. Wanataka waruke ngazi fulani waanzie juu ambapo hawajafika. Na kwa sababu hawajafika kule wanakotaka kwenda, wanafika mahali wanakuwa frustrated, yani wanakata tamaa, wanaamua wanakaa hivi hivi. Mnanisikia hicho ninachosema? Ina maana huyo mtu alikuwa na maono ya kuwa na magari, kuwa mfanya biashara na nini, lakini hakuanzia kununua malori. Alianzia kufanya kazi ya nini? Vibarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anzia vile vile ulivyo. Kama mtaji wako ni wa mandazi, pika mandazi. Kuna mtu mmoja anafanya biashara ya sambusa na tumezitumia sana hapa kanisani na sehemu zingine. Ninaamini kabisa huyu mtu alianza taratibu, kuta alianza kwa kununua kilo 1 tu ya nani, ya unga. Lakini sasa hivi anasambaza na watu wengi ambao wanasambaza kila sehemu masambusa kibao. Jumapili hivi wanapeleka sehemu nyingi makanisani, sijui wapi wapi na nini. Biashara yake inafanya nini? Inaenda. Wewe unafanya nini? Katika maisha yako ya kila siku, hata kama hukukaa darasani ukajifunza kitu fulani, unaweza ukajifunza kitu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo watu wanakuwa na ujuaji. Akiona mtu anafanya kitu anasema, hicho mimi najua bwana, mimi najua. Usifanye hivyo. Kitu ambacho hujui, jifunze. Kwa sababu ukijifunza utakitumia na kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati nimeanza kufundisha Iringa Girls mwaka 87 mwezi wa 7, nikakuta wenzangu wanapika scones, wanapelekea wanafunzi, wanakuja kuchukua jioni, wanauza prepo. Unampa tu scones moja, anakuuzia asubuhi, anakuletea hela ili ukanunue na vifaa. Nikajifunza, mimi nilikuwa sijawahi kupika hizo scones. Nikajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko chuo cha Biblia, tuko chuo cha Biblia na baba na watoto, tunaona hali sio nzuri, na tulikuwa na oven nzuri, jiko la kubekia zuri kabisa. Mimi nikaanza kupika scones kwa unga wa Zambia, mafuta ya Zambia, umeme wa Zambia. Lakini wa Zambia majirani waliacha kununua scones.
Vya kulipia ada. Eti eh? Kumbe mwezi ndo ametoka kulipia ada. Kwa hiyo anabembeleza kile kimtaji kidogo kilichobaki. Unasema watu wakiwa na hela jamani, wanaringa. Yaani yule ndo akuniambia kwamba hana hela. Atakosaje hela? Wewe umekosaje? Wewe umekosaje? Kwa hiyo kila mtu unaweza ukafanya kitu chochote cha kukuletea hela. Tumeanza huduma hii, kuna kipindi mimi nimepika maandazi, nimeuza ili kupata chakula na watoto, hatukwenda kuomba hela ya mtu. Unaweza ukanidhania? Unaweza ukanidhania? Nimetengeneza ice cream, watu wanapita wananunua nyumbani. Kwa sababu mimi sikulelewa katika hali ya kwamba yani niwe omba omba, yani niwe tegemezi tu, nitegemee tu mtu afanye kitu ndo anipe. Hapana. Lazima nijishughulishe. Madamu unayo pumzi, Mungu amekupa pumzi. Pumzi ni mtaji wa kwanza. Pumzi ni mtaji wa kwanza. Muombe Mungu akupe roho ya ubunifu, uweze kubuni kitu chochote ili kiweze kukuingizia chochote mdomoni. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya. Atafanya. Sio lazima mtaji umeenda mpaka kule. Hatukatai. Kama mtu naomba, basi omba upewe hata 20,000, 30, 50, anza chochote kile. Hata 30,000 ya kwenda kule Karume ukaenda ukanunua mitumba mingapi mizuri mizuri ukawaletea watu wakanunua, ukaongeza shilingi 2,000, naye unashindwa. Eti hapa nani hapa mawasiliano pana mahindi yanafika kutoka mikoani sijui wapi, wanauza bei rahisi sana sana sana, mahindi mabichi. Hata hayo nayo ya kununua kidogo, kama ukachemshe ukauze hata kwa bei nafuu, ili yatoke haraka haraka, nayo unashindwa. Mahali pengine kama una shida ya hela, usitafute faida kubwa sana, punguza kidogo ili kuvutia watu wakukimbilie wewe, utatengeneza faida.
Tunashukuru mama kwa hiyo nyongeza. Kwa hiyo kufanya kazi kwa, lakini pia uwe smart. Unaweza kufanya bidii, lakini pia utumie na akili pia mwenyewe. Smart working. Namba 6, imani na kumtegemea Mungu. Mithali 28 mstari wa 25 inasema, mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainiaye Bwana atawaandishwa. Hilo neno atawaandishwa maana yake atanenepeshwa. Tafsiri ya Kiingereza inasema, he who puts his trust in the Lord shall prosper. Yule anayeweka tumaini lake kwa Mungu atafanikiwa. Kwa hiyo ili ufanikiwe, weka tumaini lako kwa Mungu. Yeremia 17 mstari wa 5 na mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, mbarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa, kubarikiwa maana yake kupewa nguvu za kufanikiwa. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa, kupewa nguvu za kufanikiwa, kumtumaini Bwana. Hili neno trust, kama mtoto, unaweza kuwa unacheza na mtoto, unamtupa juu, unamdaka, unamtupa juu, unamdaka. Lakini yule mtoto ambaye aliwahi kudondoshwa, ukimtupa juu anaanza kulia, kwa sababu hana tumaini na wewe, hakutegemei. Kwa hiyo Kwa Kiingereza, to trust is to have unquestioning reliance upon, kuwa na ile hali ya kutegemea kusikokuwa na maswali. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Bwana hata tunapofanya biashara, tunafanya vitu vyetu, tumtumaini Bwana. Ile Yeremia 17 mstari wa 5, kinyume chake Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Wanaokusaidia ni vyombo, sio chanzo. Mungu ni chanzo, wanadamu ni vyombo. Wale waliokuahidi kusaidia, kama hawajakusaidia usiwalaumu, ni vyombo. Vyombo vina mipaka. Kwa hiyo tunapomtegemea Mungu, tusiwategemee sana wanadamu na kuwafanya kinga yetu. Mungu ndiye chanzo. Nasema Mungu ndiye chanzo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4:13 inasema, basi kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa unapoamini inabidi useme. Imani inaenda pamoja na kusema. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 unaweza ukaandika. Naenda namba 7. Namba 7, kuongozwa, leading or guidance. Kuongozwa, kupata uongozi wa Roho Mtakatifu. Vitu viko vingi vya kufanya, lakini muombe Mungu pia akuongoze. Yohana 16 mstari wa 13 inasema, na mambo yajayo huyo Roho Mtakatifu atawapasha habari yake. Mambo yajayo. Isaya 48:17, Bwana mkombozi wa Israeli asema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Mungu anapotuongoza sio kwa ajili ya hasara, kufuata uongozi wa kimungu. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo usizoee tu kufanya vitu, lakini pia ongozwa na Mungu. Nilipokuwa mwalimu wa sekondari, kuna siku moja nikaenda kwa mwalimu mmoja, nilikuwa niko kule Temeke, alikuwa anaitwa MJ, Mwalimu Jumanne. Alikuwa na mashine ya duplicating. Pale pale nikapata wazo likaja kwa nguvu kwamba na mimi naweza nikawa na mashine ya kuduplicate. Na siku moja nikaongozwa kwenda kutafuta kwenye sehemu hizi wanazouza vifaa vya zamani. Nikaenda Kariakoo, Kariakoo akasema nenda Magomeni. Pale Magomeni nikakuta kuna kamashine kadogodogo ka duplicating, kana mchoko, kana kutu. Nikakanunua kale kwa bei ndogo. Nikaondoka, nimemwaga mama, naenda kununua duplicating machine. Kwa hiyo nimerudi na hiyo duplicating machine haifanyi kazi. Kanisani kulikuwa na fundi akaitengeneza, na hata alipoitengeneza ikawa inatoa makaratasi yamefifia fifia. Kwa hiyo zile pamphlet zikawa haziuziki. Baadaye Mungu akasema na mimi, ile mashine uliyoinunua itafanya kazi. Na kweli ilipoanza kufanya kazi, nikaanza kupata tenda za shule mbalimbali kuduplicate mitihani yao. Hicho kipindi mambo ya kompyuta yalikuwa bado hajaanza, ni miaka hiyo ya 80. Bwana Yesu asifiwe. Na pesa ikaanza kuingia. Kwa bidii peke yake haitoshi, inabidi pia kumsikia Mungu akuongoze kufanya vitu sahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kulikuwa na njaa. Mstari wa kwanza na wa pili. Huyu Isaka akataka kwenda Misri kama baba yake kwenye Mwanzo 12 alivyofanya. Kuna wakati mwingine vitu vinafeli kwa sababu Mungu. Kwa hiyo wakati anajiandaa kushuka kwenda Misri, Mungu akasema usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, nami nitakuwa pamoja na wewe na nitakubariki. Mstari wa 13 unasema kwenye tafsiri ya New King James, the man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous. Mtu huyo akaanza kufanikiwa, akaendelea kufanikiwa hata akawa amefanikiwa sana. Wangapi wanataka mafanikio? Kuongozwa na Mungu. Mahali pengine ili uongozwe na Mungu inabidi ulipe gharama ya kuongeza muda wa maombi, kuongeza muda wa kunena kwa lugha, kuongeza muda wa utulivu. Mfanyabiashara mmoja ambaye alikuja kuwa milionea kule Marekani alikuwa hawekezi kwa sababu watu wamemwambia, anaenda kwenye chumba chake cha utulivu, akisikia kule ndani kunasema wekeza, ndio anawekeza. Biashara ikakua mpaka akawa mamilionea. Na wewe biashara yako itaenda kukua, na wewe miradi yako itaenda kuongezeka, lakini uwe tayari kulipa gharama. Msikilize Mungu. Isaya 48:17, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Sasa hiyo pia lingekuwa ni somo linalojitegemea. Nimalizie kwa kifupi, namba 8, utii. Isaya 1:19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Kwa ili ule mema ya nchi inabidi utii. Kutii ni kufanya kile Mungu anachoelekeza. Tumalizie Ayubu 36 mstari wa 11 na 12. Ayubu 36 mstari wetu wa mwisho. Ayubu 36 11 12. Kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Mstari wa 12, lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Wakisikia, kule kusikia ni pamoja na kutii, ni kutii. Ya Kiingereza, if they obey and serve you, kama wakimtii na kumtumikia. Kwa masharti mawili, kutii, kumtumikia, watapisha siku zao katika mafanikio. Sasa kutii kunaenda pamoja kwenye utoaji. Unapotii, kule kutoa ni sehemu ya kutii, kutoa zaka ni sehemu ya kutii, lakini pia kufanya kazi kwa bidii ni sehemu ya kutii. Hizi kanuni mbalimbali ambazo nimeziangalia, inabidi utii. Kwanza kukiri neno, kwanza kumwamini Bwana, kuongozwa na Mungu, uwe tayari kutii, kufanya kama Mungu alivyosema.